Penetrate hapo. Wawekee mawe, watu wawekee ngoma ambazo mtu amesubmit nyimbo tatu, nyie kama kamati mnaangalia, hapana, kuna hizi nyimbo tatu, nyimbo yenye nguvu ni hii. Hii ndio inaweza kukaa hapa, hizi nyingine hapana. Ndio kazi ya kamati. Sasa kamati ilikuwa inafanya vitu. Wanasema kamati imekaa siku 7, mnakula posho zetu wasanii, hela za wasanii, mnachukua mahela na kila kitu, mnagawana posho, alafu mnakaa kwenye mahoteli na nini, mna enjoy. Mwisho wa siku mnakuja kutuletea vitu ambavyo kiuhalisia haviko sawa sawa. Haya, ngoja niwaambie, msanii bora wa hip hop. Hiyo ndo kituko kingine. Msanii bora wa hip hop mpaka Kala Jeremiah yupo. Alafu Young Lunya hayupo. Hivi kwa nyinyi mnavyojua nyinyi, si waandishi wa habari. Young Lunya kichwa kina vitu vingi, ni ngoma ambayo hao wasanii wa hip hop mliowaweka hapo, wakikutanaga naye kwenye show, wakikutana nao club, wanakimbia wenyewe. Au sio bwana? Na wimbo wa Young Lunya umetoka mwezi wa 4. Mwezi wa 4 mwaka 2022. Kwa hiyo hauna sababu yoyote ya kuinyima nafasi ukaenda kumweka Kala Jeremiah ukamnyima na Young Lunya. Utasema kwamba oh, hakusubmit, sio kufanya na nini. Kazi ya kamati ilikuwa ni nini? Kazi ya kamati ilikuwa ni kutafuta sehemu ambapo wanaona wao kuna mapengo. Lazima kamati iwe ni watu wa mziki. Watu wanaojua mziki kwamba hapana, hapa kuna pengo. Mbona huyu kama hii nafasi ilitakiwa mtu fulani awepo. Apigiwe simu, afanye, muweze kuweka nyimbo, kwa sababu nyewe mmetengeneza mfumo kwamba watu watajiingiza wenyewe kwenye category. Je, wangejiingiza wasanii wa hovyo watupu, mngepeleka category hivyo hivyo? Haiwezekani. Kwa ili kuboresha tuzo lazima kuwe na watu ambao wangeweza kuwafuatilia watu ambao wanaamini wangetakiwa kuwa kwenye nafasi. Mimi niliongea na Diamond, nikamwambia bana Diamond, kwa nini umeingiza wasanii wako kwenye hizi tuzo na unajua matatizo yake yaliyopo mle ndani? Akasema tunapaswa kusupport, lakini mshawishi mkubwa alinishawishi niingize wasanii ni Babu Tale. Babu Tale ndio kamshawishi Diamond awaruhusu wasanii waweze kuingia kwenye hizo tuzo. Lakini kinachokuja kutokea ni nini? Kinachokuja kutokea, angalia kilichomkuta Mbosso Khan kwenye EP zilizotoka mwaka jana, EP bora ya Khan. Wote tunakubaliana. Unajua nyinyi ni waandishi wa habari. Wewe EP bora huijui kama Khan ni bora moja kati ya EP bora mwaka jana?
Sana.
Wewe huijui. Unajua hujui. Sasa kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kama mnashindwa kuingiza kwenye album bora EP ya Mbosso, tafsiri yake ni kwamba nini? Ina maana watu waliokaa wanabagua. Wanabagua na kuona tuweke hili ili tutoe.
BabaLevo, samahani, kabla hujaendelea kwenye kamati, kuna baadhi ya wadau na watangazaji wakubwa kabisa walio kwenye media tofauti tofauti walikuwepo kwenye kamati hiyo kwa ajili ya kupendekeza majina.
Yeah.
Je, swali langu ni kwamba kulikuwa kuna ujanja ujanja baada ya wale watu walikuwa kwenye kamati kupendekeza majina, labda vitu vimekuja tofauti na vile ambavyo pia tulikuwa tunatarajia.
Yes.
Au lingine BabaLevo la kuongezea, na wasanii hamkupeleka mwakilishi labda?
Mimi nataka niseme kitu ambacho kiko wazi. Kwanza hiyo kamati ambayo ilikaa na kuanza kuchambua wimbo gani uingie, wimbo gani utoke, sijui kwanza. Ni decree hilo, na sijui kama ni kweli waliweka watu ambao wanahusika na music, na kama ni watu wanahusika na music, ma DJ na kila kitu.
Tumeona alikuwepo Askofu TZA, alikuwepo Simple the Boy.
Basi waliweka watu ambao, afu Askofu TZA kila mwaka yeye yupo kwenye kamati. Askofu TZA yeye ni nani kwenye hili? Au sio bwana? Yeye ni nani? Kila mwaka yupo na vitu vya hovyo vinatokea. Kwa nini usiviondoe? Kwa nini watu kama hawa msiwaondoe mkaweka watu wengine ambao kiuhalisia wataleta vitu ambavyo vinaonesha kwamba kuna mabadiliko, kuna changes. Mimi namshangaa kwanza Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA. Umeingia kwenye nafasi ya naibu waziri, umewakuta BASATA, unawajua BASATA mapungufu yao, lakini umewaacha vile vile, hujapangua. Kwa nini usilivunje baraza mkalitengeneza upya, mkapata watu ambao kiuhalisia watakuja na akili mpya, watakuja na mifumo mipya tofauti na wale wale. Na kazi pekee ambayo nayojua BASATA ambao watakachokifanya, wakiona mtu kama BabaLevo anaongea hivi, wanatafuta namna tumfunge mdomo, tumfungie, tufanyaje? Sasa sisi hatuwezi kuacha kuongea kwa sababu mziki ndio sehemu ambapo sisi tunapatia chakula chetu. Mkitupeleka shimo la hovyo, tafsiri yake ni kwamba mnaenda kutupoteza. Na nataka nikwambie, angalia mtu kama Young Lunya, mmemnyima nafasi ya kuwa mwanamuziki bora wa hip hop, mmeunyima wimbo wake kuwa kwenye nafasi ya wimbo bora wa hip hop. Na wakati Young Lunya alichaguliwa na Afrima, tuzo za Afrika mwaka jana, mwaka 2022, kaenda kuwakilisha taifa. Kwa hiyo Afrima wanamtambua Young Lunya, Tanzania hapa kwetu hatumtambui. Mnakuja hoja ni kwamba Wasanii watakiwa kusubmit wenyewe na kila kitu. Mmewafundisha wasanii namna ya kusubmit nyimbo, mmetoa elimu ya kutosha namna ya kusubmit nyimbo. Kwa nini mmeachia tu hivyo hivyo? Na tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba nyinyi hamna kazi nyingine extra mnaoifanya zaidi ya msanii akisha submit basi mnaacha hivyo hivyo. Haiwezekani.
Baba Levo, kuna category moja hapa nimeiangalia, mwanamuziki bora wa kike wa mwaka.
So
Kuna Zuchu, kuna Nandy, kuna Chemical, kuna Trix Tonic, kuna Wadi B.
Yes. Umeona sasa kilichotokea? Sasa World B. Eti na Shilole. Shilole ni dada yangu na kila kitu. Shilole ni mwanamuziki bora wa kike wa mwaka 2022. Hivi ni akili gani tunaitumia sisi? Unamwacha hata kumweka hata huyo Fina mwenyewe basi. Huyo Sarafina basi ambaye amejitahidi mwaka jana mpaka akapelekwa mpaka kwenda kuperform kwenye huko kwenye Sound City. Au sio bwana? Mnashindwa kuweka wasanii ambao kiuhalisia wangeweza kuleta ushindani. Mnaweka wasanii ambao ni kama chombeza. Maana Shilole mimi naona kama wamemweka ni chombeza. Na huyo Tronics na WDB ni kama wameweka kama chombeza kwamba basi na hawa wawepo ili mradi apenetrate watu wengine. Lakini kiuhalisia hizi tuzo zinapaswa kuwa na ushindani wa kweli. Yaani mashabiki wakiangalia waseme, hey, hii category hii kweli sio mchezo. Lakini category zimewekwa ziko kama open. Angalia Rayvanny kaandika kwenye nani yake kwamba hakufurahishwa, na ni kweli. Rayvanny ameona kabisa kama namna alivyopangwa pangwa ni kama amepangwa apelekwe pale aende akamalizwe. Hiyo ni kweli.
Brand issue.
Kwa kiuhalisia, na lazima wajue kama wanacheza na brandi za watu, wanacheza na biashara za watu. So mimi naomba niwaeleze wazi BASATA warudi nyuma, warekebishe. Upo nyonyo, upo titi, haijafanywa na producer ambao wamemweka wao. Waondoe, wabadilishe, warudi wafanye marekebisho. Mtu kama Young Lunya nani, lazima wapate nafasi, waende wakafanya ushindani. Tuwape nafasi kwa sababu ya mambo mazuri waliyofanya. Wimbo Kichwa kina vitu vingi, hakuna binti asiyojua, hakuna Mtanzania asiyojua. Mnawachaje kuweka huu wimbo? Mnawachaje kumpa nafasi mtu amejituma kiasi kile, ameshuti video kali? Kwa nini msiwape nafasi? Madirector walioshuti video bora ambao mnyie mmeziweka kwenye video bora za mwaka, kwa nini hamjaweka huku chini kushindanisha? Mmeenda kuweka watu wengine tofauti. Umeona bana? Hata ukiangalia kwenye producer bora, angalia kilichotokea. Nimeangalia hata kwenye danso, wasanii wa danso. Baddest yani kuna vitu ni vichekesho. Msanii kama Baddest nimemwona ameingia mara moja kwenye danso. Sasa unajiuliza mtu kama Baddest ambaye sisi wote tunamkubali kama ni mmoja kati ya wasanii ambao kiuhalisia alikiwasha vya kutosha, lakini mmeenda kumweka mara moja. Mnamweka msanii anakuwa msanii bora wa mwaka wa danso, lakini kwenye wimbo bora wa mwaka hayupo. Sasa atakuwaje msanii bora wa mwaka na hakufanya wimbo bora wa mwaka? Mnaenda kumweka msanii kwenye wimbo bora wa mwaka, alafu kwenye msanii bora hayupo. Sasa amewezaje kufanya wimbo bora wa mwaka alafu hayupo kwenye kategori ya msanii bora?
Sawa,
Tunapaswa tujue ukweli kwamba ni nini kilichotokea.
hapo Baba Levo. Tukimalizia, Harmonize tumeona ameingiza wimbo wa Dunia.
Wimbo wa Harmonize wa Dunia haukufanyika 2022 BASATA. Please. Dunia haukufanyika mwaka 2022. Wimbo wa Dunia umetoka 2021. Kila mtu anajua. Hamfuatilii mziki, mnaweka tu vitu. Na kati Harmonize amechapa mangoma makali sana mwaka jana 2022. Kachapa Umeloa, unalijua Umeloa, Umeloa. Mabonge moja la. Kwa nini msimwekee mangoma yake makali? Kwa nini msimwekee? Lakini watu kama kina Harmonize wanaweza kakazao kimya kwa sababu wameona labda kaweka kategori nyingi, yuko kwenye nafasi nyingi za kuweza za ushindani.